RC Makonda mwenyewe asema hatishiki, ahidi kuendelea kuwapiga spana.
Sio mchezo.
Ye mwenyewe anasema atawapiga spana kweli kweli mpaka mtoke yani.
Ndio imeanza hiyo. Yaani ndio imeanza hiyo.
Na anasema kila anavyowapiga spana mnatoka, ndo anawaona. Yaani nia yake hizi spana awaone wale wanaotoka.
Ndio. Ndio. Yeye anamwaga mafuta tu.
Ye?
Anamwaga mafuta.
Ah bwana, tafadhali bwana wewe.
Mwaga mafuta kwenye madimbwi. Rui wote wanakuja juu.
Anawapiga?
Anamwaga mafuta kwenye madimbwi. Alafu anaacha viruirui wanakuja juu kama hivyo. Tagu hao. Hao ni nani tagu hao?
Tagu hao. Tagu hao hiki si.
Usikute wafanya kazi hapa.
Ndio. Tagu anashughulika na wafanyakazi bwana wewe.
Tagu bana. Tagu mishahara kwanza bana.
Wewe kwa mchezo nini? Sasa Tagu jana wameibuka. Baada ya kwanza, unajua watu wa kwanza kuibuka walikuwa LHRC. Hii ni kituo cha sheria na haki za binadamu.
Ndio.
Wakaja jumuiya ya wanawake ya CCM UWT.
Ndio.
Wote hao walimuonya Makonda.
Mlia sana mama Chatanda kalia machozi kabisa.
Unaona bwana, jana wakaja Jukata kina Ananilea Nkya, jukwaa la katiba hilo bwana, nao wakaja
Yukata tena. Na wakaja juu. Mwingine.
unaona bwana, wakaja Talgu.
Tagu na wakaibuka. Hawa viruirui hao wanatoka tu.
Sasa Talgu hiki ni chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa Tanzania. Unaona bwana?
Tagu hao.
Sasa kupitia kwa mkuu wa idara ya habari na uhusiano wa Talgu Shani Kibwasali, jana alikuwa anasema kwamba mtumishi aliyedhalilishwa na Makonda ni mwanachama wao. Unaona bwana, na kama chama hawawezi kufumbia macho kama mwanachama anafanyiwa vitendo kinyume cha sheria, kanuni, taratibu na miongozo ya maadili ya utumishi wa umma. Yeye baadaye bwana Makonda akaja baadaye. Baada ya nini akaja akasema bwana, nitawapiga spana wazembe wote.
Tena akawauliza nyie wakati rais anatukana mlikuwa wapi?
Mlikuwa wapi?
Nyinyi UW.
UWT mlikuwa wapi?
Mlikuwa wapi?
Nyinyi LHR,
LHR, LLP, TLP, KC, Tagu 2 SMT.
nyie TALGU mlikuwa
Mlikuwa
nyinyi jukwaa la katiba, anawauliza yeye.
UK Court 2. Mlikuwa wapi Jukako? Juketa sijui Joketa, Jukata.
Jukata hilo bwana.
Mlikuwa wapi Joketa? Jukaka.
Anasema yeye bwana Makonda anasema hayumbishwi na kelele.
Ndio. Chuma hicho bwana.
Adai kauli zao ni kama mziki wa message tu.
Wewe bwana wewe.
Sio message, mziki wa massage.
Sasa je.
Wewe kwenye massage bwana kuna kamziki laini laini.
Mimi sijawahi. Kuna muziki, wewe nitaenda siku moja. Kuna muziki.
Yaani kwa kifupi bwana Makonda anachodai, kauli iliyotolewa na UWT, kauli iliyotolewa na LHRC, kauli iliyotolewa na Jukita, jukwaa la katiba, kauli iliyotolewa na Talgu, anasema kwake yeye ni kama mziki ule wa masaji.
Ndio. Hao hao. Ndio. Amwasahau mmoja kina ananikia.
Si ndio Jukita jukwaa, mwenyekiti wake jukwaa la katiba analilea Nkya. Unaona bwana?
Yeye wewe ni kama nini?
Yaani ule kama ule mziki ambao unaupata kwenye masaji ule.
Wakati mtu
Yaani kwa maana nyingine yeye anasema bwana Makonda yuko kwenye masaji. Hawa hizi yani hazimsumbui.
anasikia raha tu.
Yeye anasikia raha.
Ndio.
Bwana.
Nakueleza mimi.
Yaani hizi kauli zote yeye hazisikii.
Nakwambia hivi, wewe ukitaka kujua haya anayosema ni kweli, nenda Arusha.
Yeye anaendelea na shughuli tu.
Kuna siku sita.
Na hamna mtu wa kumfanya lolote anasema.
Nakwambia hivi, yuko kwenye kitu kinaitwa siku sita za moto.
Leo yuko wapi sasa? Maana alikuwa
Jana alikuwa Monduli jana. Leo sio tamkia wapi leo? Pale Monduli pale alipokelewa pale, wakamwambia mwanangu, mama mmoja hivi, sijui dada yake Lowassa yule, ananiambia mwanangu Makonda, haki ya Mungu kikapa miaka 5 hapa patakuwa peponi.
na Wapi Arusha?
Naambia kwa miaka 5
Kwa spana hizi unazowapiga au?
anaambia hapa patakuwa peponi.
Kwa spana anazowapiga, anazosema sasa hizo spana.
Wewe ukitaka tabu wachukiwe na UWT waambie maneno yakaongelea Arusha.
TALGWU, UWT, LHRC, Jukita, wote waende Arusha wakazungumzie.
Waende Arusha. Waite press conference pale Arusha. Waende pale wakaongee, wataelewa. Watajua kwa nini mwenyewe anakuambia hii masaji tu. Mimi nimekuwa Arusha wiki nzima bwana. Nimeona. Sio mchezo. Ukiwa mbali usielewe. Watu wa Arusha waelezi kitu chumvi. Wewe utagombana mtoe Makonda sasa hivi. Pati kura. Bila kueleza.
Wale isije kawa wewe sasa
Mimi nakwambia hivi watu wamesanda watu.
Bwana isije kawa unamtumbukiza mtu kwenye shimo bwana.
Bila kueleza. Wewe ukitaka kuharibu sasa mtoe pale. Wewe mtoe pale ndio utaelewa.
Maki kelele zote hizi wewe unasema
Huyo tagu mwambie aende pale akajibu kuongea aone.
Sasa tangu hiyo unazungumzia, tangu kaongelea Arusha huyu.
Sikaongelea. Tu.
Bwana wewe.
Wakati kama ongea Iringa wewe. Iko mbali. Hata mama Shatanda alikuwa yuko mbali kweli. Mwambie ile Arusha kasimame afa sehemu hiyo.
Lakini Mama Chatanda unajua ni kikatiba ya chama anaingia kamati kuu yule.
Aende pale. Mwambie akaende pale Arusha kaongee. Mimi naambia ndiye Arusha. Upepo uliopo Arusha sio.
Haya bwana. Sasa masa hii kwake ni masaji tu.
Masaji hiyo. Kabisa.
Haya bwana. Sisi sawa.
Ile mama ya Kimasai anambia mwanangu Makonda, ukikaa miaka 5 Arusha itakuwa peponi.
Wewe bwana tafadhali.
Kurasa za magazeti.